Kumekuwa na taarifa zinazosambaa zinazomhusu katibu wa CCM Daniel Chongolo zikimsemea kwamba yeye kama yeye ataondoka madarakani siku ya tarehe 29, kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni uzushi, ni kitu ambacho hakina uthibitisho wa aina yoyote, bali ni maneno ya watu na ni vikundi vya watu ambavyo vinazaliwa kwa lengo la kuweza kuchafua. Kwa nini nasema ni vijikundi vya watu? Ni vijikundi vya watu. Mwenye maamuzi ama wenye kujua ukweli huu ni Chama cha Mapinduzi wenyewe ndio wenye kujua ukweli huu. Kama kuna watu viherehere wa Chama cha Mapinduzi wametoka wameenda kutoa information sehemu nyingine, basi sisi tunasema kwamba mwenye maamuzi na mtu ambaye tutamsikia kwa kina ni mmoja tu, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti na sekretarieti yake ndiyo itakokuja kutangaza kama Chongolo yupo ama Chongolo hayupo. Watanzania tusiwe na mihemko. Leo hii mmeweza kumchafua Chongolo. Hata kesho mkiamua kumchafua Mheshimiwa Rais, watamchafua tu hawa. Wakiweza kumsemea vibaya Mheshimiwa Rais, na hawa wanatengeneza huu mtego kwamba wanaangalia, je, kwa Chongolo watafanikiwa? Wakifanikiwa kwa Chongolo hawashindwi kumuua Makonda. Wanaweza wakamtengenezea zengwe na Makonda naye akaondolewa. Haya, wakimuua Makonda hawashindwi kumuondoa Mzee Kinana. Watamtengenezea zengwe Mzee Kinana, watamuondoa. Wakifanya hivyo hawashindwi kumuondoa mwenyekiti wa CCM taifa ambaye ni mwenyekiti wao Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanaweza wakamfanyia zengwe kwa maneno yao, baadaye wakamtafutia changamoto yoyote, kwa sababu tukisema kwamba kama kweli kuna kundi la watu linajaribu kuratibu kuondoka kwa Chongolo, haya ni makosa. Ni makosa makubwa. Sisi hatuangalii viongozi wa CCM kama viongozi wa CCM. Tunawaangalia viongozi wa CCM kana kwamba wao ndio viongozi wa serikali. Serikali hii inaongozwa na viongozi wa CCM. Nizungumze tu kwa wazi. Inaongozwa na viongozi wa CCM. Na kama tunaongozwa na viongozi wa CCM, kunapaswa kuwa makini kwenye chama mpaka kwenye serikali yake husika. Kama kweli Chongolo anaondoka, narudia tena, kama kweli Chongolo anaondoka na information zimevuja hivi, kuna sehemu panapaswa patizamwe. Kuna makundi tayari yameshajipandikiza, na makundi yale yaliyojipandikiza lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuchafua hali ya hewa, lengo lake ni kumharibia mwenyekiti wa CCM taifa ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Narudia tena, kama wameweza watamuua kweli Chongolo kwa maneno haya, kwa madhaifu haya machache tu. Eti mimi kuniambia mtu ananiambia tatizo ni mlevi, tatizo sio anapenda mambo sio mambo fulani. Kuna watu wanasema make kila mtu anakuja na hoja yake, eti simu analewa. Hiyo ni starehe ya mtu binafsi, labda aondolewe. Sipingi kuondolewa, hapana. Kama mwenyekiti mwenye chama chake na sekretarieti yake muona ni bora kumuondoa, wao ndo watajua wenyewe wanaweza wakamuondoa. Sipingi, hapana. Ili hapa nieleweke. Ila kama hawajamuondoa, ina maana hawajaona sababu ya kumuondoa. Ina maana kama kuna watu wanajaribu kutengeneza makundi haya, ina maana wanataka wafanikiwe hilo ili waweze kuanzisha jingine. Na mimi niseme kwamba asilimia kubwa wengi hawampendi Makonda. Ili naweka wazi. Na mwenye Makonda hili lijue ndugu yangu. Kuna watu ambao unaambata nao. Mimi nazungumza hivi kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nilipozungumza clip kwamba nitapambana na Rais atamchokoza Rais Samia nitazaa naye, na nikasema atakayemchokoza Makonda nitazaa naye, nilipigiwa simu akipondwa Makonda. Wanamponda Makonda, Makonda 1 2 3 4 5. Sisi hatuangalii, mimi nilikuwa siangalii Makonda ni nini. Mimi ninachoangalia utendaji kazi wake. Makonda hapendi kwa sababu ni Makonda. Kuna kina Kombo sisi. Nani anatuona? Kuna watu wengine nani anawaona? Makonda wanamchukia kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafasi yake ya nini? Kwa sababu ya nini? Utendaji kazi wake. Ukishaonekana wewe umenyooka kama alivyonyooka Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima upate wapinzani, lazima upate watu kukupiga madongo. Wenda unalala nao chumba kimoja au wenda ni jirani zako. Nikiwa na maana wenda uko nao ndani ya chama au wenda ni upinzani. Kwa hiyo sakata hili la Chongolo, mwenye kutoa majibu sahihi ni wakati na ni muda. Mwenye kutoa majibu sahihi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na jopo lake la kamati kuu ya secretariat. Tuseme, tuzungumze hili jambo. Ushanifahamu? Au ndio wenye majibu na ndio wenye kauli ya kwamba Chongolo aondoke au abaki, tena kwa ushahidi. Wakiamua kumuondoa kwa kujiridhisha, sisi hatuna tabu. Ikiwa ni taarifa za uongo, kweli si kweli, hicho kinachoendelea, na sisi hatuna tabu.
Ila tunachokizungumza kwamba kuna propaganda nyingine, nina imani wenda kuna watu wako wa karibu ndio wanaokuchafua. Kigogo anapataje taarifa? Kigogo kama Kigogo anapataje taarifa? Chadema wanapataje taarifa? Lazima kutakuwa na mtu wako wa karibu. Ndio nasema wakifanikiwa kumuoa Kigogo, basi watafanikiwa kumuoa na Makonda. Yaani kumuoa nani? Chongolo. Watamuoa na Makonda. Na wakifanikiwa kumuoa Makonda, watamuoa na mtu mwingine. Kwa sababu huu ni mkakati. Lazima tuwe makini. Kama kweli unataka kumuoa Chongolo, huu ni mkakati. Kama kakosea, hakuna tatizo. Ila kama hakuna sababu, kwa sababu ya minong'ono tu mitandaoni, mimi niwaambie tu viongozi mliokuwepo huko juu, mimi natukanwa zaidi kuliko hata nyinyi. Mimi ndo natukanwa zaidi kwa ajili ya kuwatetea nyinyi na kuitetea serikali. Ninakula matusi kama mnabisha, angalieni comment. Unakuta video na watu 50,000, laki, comment zinashuka. Murisi wa musiba, murisi wa nani, mrisi wa nani, mrisi wa nani, kote nachafuka. Lakini nachafuka kwa ajili ya kuitetea serikali yangu, nachafuka kwa ajili ya kumtetea rais wangu, na pia nachafuka ninapozungumza kuitetea serikali sawa sawa nimeitetea CCM. Ndio maana watu wanasema huyo amenunuliwa, wakati mimi sijai kulamba hata shilingi 100. Maisha yangu nayajua mwenyewe. Maisha yangu mimi nayajua mwenyewe. Na nyinyi wengine ni mashahidi. Maisha yangu mimi nayajua. Kuna mambo mengine mpaka mwenyewe yananishinda, naamua tu kukaa tu kimya, ya Allah Mungu anisaidie. Bwana naumia time nyingine ananiambia umenunuliwa, umepewa. Mimi nazungumza kwa uzalendo wangu. Nazungumza kwa kumpa moyo rais wangu. Hata kama nyinyi mkoona mimi naropoka nazungumza ujinga, lakini ninachokifanya ni sadaka tosha kwa Mungu wangu. Amani yenu ni jambo la msingi kuliko kitu chochote. Nyinyi mnaona kama sitizamwi, natizamwa sana na watu. Mimi ninachowaambia kwamba sakata hili la Chongolo ni sakata ambalo muda utaongea na wakati utaongea. Kama kuna magenge yanaunda hii kampeni tutajua siku ya kesho. Kama kuna jambo lolote wanaunda hii kampeni tutajua siku ya kesho. Chongolo kweli kaandika barua kujingoa au Chongolo kafanyaje? Kweli Nchimbi anazungumzwa anakuja au anakuja mzee Lukuvi au anakuja yule mzee mwingine jina limenitoka. Ushanifahamu? Au anakuja yeye? Yote tutayajua. Au ni propaganda za watu? Kwa sababu wakija wote, kwa sababu ni watendaji, kuna ubaya gani? Wakija wote, mimi hapa simlaumu Chongolo, simlaumu rais. Naweza niambia ukweli. Hakuna ninamlaumu, ninawalaumu. Hizi information zinatoka wapi? Ili jambo tuliangalie, na kama je ni propaganda za watu, basi aminini. Kama ni propaganda, basi niamini Chadema wamelipwa kwa ajili ya kufanya propaganda hii. Inabidi watizamwe na waangaliwe kwa kiasi kikubwa. Mimi niseme kitu kimoja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kesho ndo atakuja kututhibitishia Chongolo ni mbaya au Chongolo ni mzuri. Akiondolewa haimaanishi hafai, hapana. Na akibaki haimaanishi ni mshindi sana, hapana. Tunachoangalia ni utendaji kazi, tunachoangalia hatutaki majungu. Shida wa Tanzania ni watu ambao tumezoea majungu, kuanzia wanasiasa mpaka baadhi ya wananchi. Maana baadhi ya wanasiasa maisha yao ni majungu. Kama kuna kundi, tahadhari yangu, kama kuna kundi lolote linatumika, yani kama kuna kundi lolote, narudia, linatumika kuchafua viongozi wetu wa chama na serikali. Kwa sababu unapozungumzia chama ndio umezungumzia serikali. Wakome mara moja. Watukome, watafute pa kwenda. Kama kuna kundi limeibuka kwa ajili ya kuwachafua viongozi wetu, hatuhitaji. Hatuhitaji achafuliwe Mheshimiwa Rais. Watuachie rais wetu. Sisi wa Tanzania tumempokea. Hatuhitaji achafuliwe makamu wa rais, hatutaki. Hatuhitaji achafuliwe makamu wa mwenyekiti bara. Hatutaki achafuliwe makamu mwenyekiti Zanzibar ambaye ni Dr. Mwinyi. Hatutaki achafuliwe mwenezi wetu Paul Makonda. Hatutaki achafuliwe waziri mkuu. Hatutaki viongozi wetu wachafuliwe. Sisi kama Watanzania. Na nimesimama kwa niaba ya Watanzania. Nimesimama kwa niaba ya wanaharakati wote. Na nukuu kauli ya mwanaharakati mmoja anaitwa Mwabukusi. Alisema wapinzani sio CCM, wapinzani sio Chadema, wapinzani ni CCM wenyewe. Mimi narudia kusema hatutaki kuvurugwa, Hatutaki mtuvurugie viongozi wetu, tunahitaji nchi yenye amani na usalama. Hatutaki watu wenye uchu wa madaraka. Hii dunia wote tunapita, umakini unahitajika wa hali ya juu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuunga mkono, tunasema kwamba tuko na wewe. Sakata hili la Chongolo kama ni kweli tutathibitisha kesho, kama ni propaganda tutazijua siku ya kesho. Jina langu naitwa Bwana Ahmed Kombo, niseme asanteni jamani kwa kuni.